There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Good morning. Mumeamkaje? Mumelalaje? Mumekaaje? Natumai kila mmoja mahali popote alipo yuko salama. My good people, hali imekuwa ni tete kabisa. Lakini there is good news. Good news. Mavingumu will be finished just soon. Angalia ile mambo yenye Bravo ameanza kufanya baada ya yeye kuchomeka karibia kufa. Bravo sasa amesurrender. Bravo ameinua mikono juu. Bravo amesema vile anaogopa Senior Dave. And that is good news by the way. Na ndio maana mimi niliwaambia tangu kitambo, Bravo ni mtu ambaye ni mwoga. Bravo ni mtu mwenye hajielewi. Lakini that fear ambayo ilitangulia kuwa created towards Bravo ndio ilikuwa inampatia nguvu ya kuendelea kupumua, ya kuendelea kukaa until this far. But now, kwa sababu kila mtu ameconfirm Bravo has no powers. And by the way, let me tell you, Mavingumu amesurrender kumwongezea Bravo nguvu. Maana Bravo was really depending on Mavingumu. Bravo yeye alikuwa anangojea tu kusource from Mavingumu. Sasa Mavingumu amesema no. That communication ambayo ilikuwa between Mavingumu and Bravo is gone. Sasa Bravo amebaki kilio, amebaki kuhangaika na kuwoyawaya kama kipakuli cha unga. Mara ndio huyo kando ya mto, mara ndio huyo anajaribu sijui wapi. I think bado hata sasa hivi Bravo anaumwa popote pale mahali yuko, matako bado haijatulia, bado anaendelea kuumwa. Manake ukiona venye hata amekaa ni kama amekaa hivi kipande pande, kama amekalia tako moja. Bravo, utaumwa, utaumwa until you die if you will not change. Manake you have been given a chance to change because we know mtu yeyote yule anaweza akachange hata kama alikuwa mbaya kiasi gani. But Bravo amefanya shingo ngumu, shingo ngumu hata afadhali mawe. Shingo ni ngumu, kichwa ni kidogo kama njugu. Saa hii ndio huyu hapa analia. He's crying. Analia saa hii. Analia and is confirming that Senior Dave ako na nguvu kumuliko. Hiyo inamaanisha nini? Senior Dave ako na nguvu kuliko hata Mavingumu. Maana Senior Dave alikuwa anatumia nguvu za Mungu. Ukiona Bravo akilia akisema mimi nimejua kweli ninakuogopa. That I will look even for a way, hata mimi pia uniogope. Do you know what Bravo is planning to do? Hey, my good people. That is why mimi ninaona it's very important tusukume mission ya Zanzibar iweze kufanyika haraka iwezekanavyo. Maanake kwa saa hii there is that breach of communication ambayo imekatika between Bravo and Mavingumu. We will take that opportunity immediately. Bravo Mavingumu aishe. Maana Bravo saa hii is heading to Mombasa. Akienda Mombasa amekuwa promised there is a place in Mombasa, kuna majini ambayo yanaweza yakamsaidia. Sasa ndiye ameyaendea. That is why anaambia Senior Dave, I will make sure I look for the ways hata wewe pia uniogope. But the good thing is that yeye mwenyewe na kinywa chake mwenyewe amesha confirm that anaogopa Senior Dave. That is good.
Na unajua akisema anaogopa Senior Dave, not necessarily that anaogopa huyu Senior Dave mwenye tunaona, anaogopa Mungu. Manake through the prayers ambayo tuliomba, through the powers ambazo Senior Dave receive from God, na through the Bible ambayo Senior Dave alikuwa nayo, anamchoma nayo, ndio ilifanya mpaka Bravo akaogopa Senior Dave. And by the way, we have a reason to smile. We have a reason to thank God. We have a reason to be happy. Kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea. Now, hata kama kuna challenges kidogo kidogo here and there, I know we will manage it. Mpaka safari ya Zanzibar ifanyike. And I think hata mahali Mavingumu yuko, hata yeye anajua ajui. Ametaabika, ameng'ang'ana, lakini haviwi. Manake sasa that communication ambaye alikuwa anafanya, anaweza kujua ni nini kinaendelea. No communication. Sasa yuko tu. Hawezi elewa huyu mchawi wake mkubwa ango ya Champe ako wapi? Maana the communication is not there. Maana the first stage was at Kitui. But I'm wondering because Champe converted Elvis to mchawi also na wakuja kwa studio. That is where mimi ninawahimiza. It is easy for now kufinish Mavingumu kuliko tungoje they look for the ways which temporize again wakuje, because I know wakiweza pata nafasi tena ya kurudi, eti sasa tena wamerudi in pod, hey, wanaweza wakafanya kila kitu ambacho huwezi amini what they will do. They will mess on everybody. Ulisikia jana Elvis wakiwa na Champe wanajisifu that they wanted Cynthia, mtoto wa Senior Dave, but they failed. That's why I'm telling you, at this time they don't have power. They don't know what to do. They are just there. Wako tu wamehangaika, moving up and down, east and west, north and south. But there is nothing that they are able to do. My good people, by the way, we have nothing big to do, but our main work, even before contributing, prayers, number one. Prayers siwe mbele. From there, contribution, so that we can make sure that this mission is completed. Hii mission ikiisha, mambo yote inarudi sawa. Studio ya Senior Dave inakuwa mofaya. Ile viti ya Mavingumu alikuwa ameleta akakalisha kwa Senior Dave, mpaka wachawi wanaweza wakakuja enauri wakaingia kwa studio wakafanya chochote kile, because it's as if ni nyumba yao itakuwa imeisha. But wacha tu Bravo ahangaike, wacha yeye ahangaike, afone venye atafanya, sijui kama atapata tiba ya tako, but God is good. Wacha yeye afe, no problem. Good people, tuendelee kuombea this mission and I know good things are on the way. Wacha tu wachawi wawe wamekuwa confused, confusion state, hata Mavingumu haelewi. They are confused here and there. At that time we conquer him. Sasa akiwa ajui what is happening, kwisha kila kitu. Anyway, my good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's wait for that video and we meet on the next video. But tuendelee kuomba because these prayers ndio zilimfanya Bravo akachomeka. Mubarikiwe.